Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia, uliyeko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Ninakusalimia sana ndugu yangu mpendwa, rafiki yangu, mama yangu uliye katika mabara ya Afrika, bara la Amerika. Mungu akubariki sana. Ni takribani wiki mbili zimepita, hatujapata nafasi ya kuweza kuumega mkate wa uzima kwa pamoja. Ni kwa sababu kuna wakati unahitajika kumsikiliza Mungu anataka aseme nini na wewe. Ni kwa sababu kuna muda mwingine lazima utafute mahala pa kuzungumza na Mungu wako. Nini anataka useme tena kwa wakati mwingine na majira mengine. Hatusemi kwa sababu tu kwamba tunao wito, bali tunasema pale Mungu anapotuagiza tuseme. Kwa kuna majira ambayo unapaswa kumsikiliza Mungu, ni kipi kipi ambacho Mungu anahitaji ukipeleke kwa watu wake. Lakini pia kunazo changamoto za utumishi ambazo zinasababisha tusiweze kusema. Tudili na zile changamoto ndipo tuendelee. Kuna wakati wa kupigana vita ambazo ni private, ambazo hazihusishi watu wengine unaowahudumia, zinahitaji wewe ambaye ndo kama kiongozi. Kwa hiyo ndio maana hujaniona katika televisheni yako kwa muda mfupi ambao ni takriban kana wiki mbili. Nimepokea message za watu wengi, nimepokea huzuni na watu jinsi gani ambavyo wanavyojisikia vibaya kwa sababu wamezoea kila wanapoingia katika channel hii wakipumzika kwa ajili ya kazi zao wanaingia kupata masomo haya. Kwa hiyo niseme pole sana, ilikuwa ni sehemu tu ya mpito ambapo Kristo pia tulikuwa tunamsikiliza anataka tuseme nini kwa wakati mwingine. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye pia umeendelea kuwa mvumilivu, haukuhangaika kuanza kurudi nyuma kwa sababu ya utumishi. Ninajua kwamba ninahudumia watu maelfu katika ulimwengu huu. Ninatazama na watu maelfu katika ulimwengu huu ambao wanatamani waione mbingu kupitia mahubiri haya na wito ambao Kristo amenipatia. Kwa hiyo ndio maana nilipatwa pia huzuni na simanzi kwamba nitafanya nini, lakini kwa sababu yote tunayafanya kwa ajili ya maelekezo ya Kristo na utukufu wake uinuliwe, ili tusifanye mambo yasiyo sawa sawa. Sasa nipende tu kusema kwamba wewe ambaye uko katika mabara Ulaya na mabara Afrika, Mungu akubariki ambaye umeendelea kusapoti huduma hii. Kumbuka tulikuwa tumeendelea na changizo la ujenzi wa madhabahu, na madhabahu hiyo imekwisha kuanza kutengenezwa, na mwisho wa siku tutaanza kuonekana katika sehemu hiyo, ndipo tutakapokuwa tunahudumia kila siku. Kwa hiyo wewe ambaye umeendelea kusapoti na ambaye umeshaanza kusapoti na wewe ambaye haujasapoti katika ujenzi huo na katika maendeleo hayo ambayo tumeanza nayo ya ujenzi taratibu, Mungu atatusaidia, tutahitimisha kabisa, na Mungu ni mwaminifu. Ninayo imani ya kwamba wewe ambaye umeshiriki baraka hizo kutia mkono wako katika madhabahu hiyo, Bwana atakuonekania na Bwana atakukumbuka. Bwana atanyamaza katika familia yako, katika maisha yako. Mungu atakuonekania. Nimepokea shuhuda mbalimbali za watu wengi wameinuliwa na kubarikiwa na kujibiwa maombi yao kwa njia ya kupanda sadaka zao. Basi na wewe ambaye bado haujafanya hivyo katika kushiriki katika madhabahu, katika kushiriki katika ujenzi huu, katika namna yoyote ile, target ya fedha yoyote ile ambayo tusiwe na uhitaji katika huduma hii, basi unaweza ukashiriki kwa kumgusa Bwana kupitia namba hizo za simu. Usiache kusapoti huduma hii, kwa sababu huduma hii inahitaji mkono wako ili tusiwe wahitaji. Huduma hii inajitegemea. Siko tayari, nimekuambia, kuwa chini ya kanisa fulani ya wazungu fulani kwa ajili ya kufanya kazi ambayo wanaitaka wao. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu na nitasikiliza Mungu anataka niseme nini kwa wakati na majira ambayo anataka tuseme. Hivyo basi tumia hizo namba, usiache sasa, anza kutumia namba hizo ili uchangie huduma hii. Majina ni hayo, Pascal Cassian Mariatabu. Ni wape pole ambao pia mmepata shida. Kuna watu wametapeliwa sana katika huduma yangu hii. Kuna watu wamefungua channel mbalimbali, wameangalia huduma hii jinsi inavyokimbia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutana na watu wameumizwa, wametapeliwa. Kwa hiyo ninaomba sana wale ambao Mnanitazama hapa, mmeshafahamu napatikana sehemu gani. Kwa hiyo ninaomba usambaze linki hizi. Kazi zako ni kusambaza linki hizi. Kwa hiyo hizi linki, hakuna linki ambayo nitaiposti isiyokuwa na namba zangu, na namba zangu utaziona hapo zimesajiliwa majina ya Pascal Cassian 2. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kugusa hii huduma, kuchangia hii huduma, kwa hiyo ninaomba utumie hizo namba. Hakuna namba zingine ambazo utazipata zimesajiliwa kwa majina yangu. Kwa ni vigumu sana kufoji majina hayo na hizo namba. Kwa hiyo jitahidi uelewe hivyo. Unaweza ukatumia kushare kwa watu wengine ili wazipate na wengine wapate channel hii sahihi, kwa sababu kuna watu wamefungua channel nyingi kwenye majina yangu na sasa kuna watu wanatapeliwa katika mfumo huu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana rafiki yangu ujitahidi usambaze linki hizi. Kwa hiyo pia na wewe usije ukajikuta umerubuniwa ukatuma pesa mahala pengine katika madhabahu za mashetani. Kwa hiyo basi Mungu akusaidie sana tunapoenda kuendelea kuumega mkate wa uzima. Nimefurahi sana kuona watu mbalimbali wamenielewa. Ninayo furaha ya kumtukuza Mungu katika huduma yangu, ya kwamba kuna maelfu na maelfu duniani sasa wameanza kuelewa ninachokifundisha. Wito wangu, watu maelfu wameanza kuelewa. Kipindi fulani hapa juzi na jana nimeachia wimbo wangu wa Asante Yesu. Wimbo huu ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ninayoyaona katika maisha yangu juu ya utumishi nilionao. Nina Mungu ananijibu juu ya utumishi nilionao. Mungu ananidhihirishia ya kwamba ameniita, na nilishakwambia kwamba mimi sihitaji sana ni kushawishi sana, bali unahitajika yule roho mwenye kushuhudia aliyeko ndani yako, kwa sababu kila mtu ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo kuna element automatically za kimungu ziko ndani yako, hata kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yako kuna chembechembe za kimungu. Kwa hiyo utaelewa kutofautisha mtumishi wa Mungu wa kweli na mtumishi wa Mungu asiye wa kweli. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba nimemshukuru Mungu sana kuona mambo matendo makuu ya kimungu akidhihirisha ulimwengu. Nimeona anga limeanza kutulia, anga limeanza kupoa, anga limeanza kuonekana kwamba watu wameelewa injili ya kweli kupitia utumishi nilionao. Nimeona mitandao sasa imenyamaza. Nimeona manabii sasa wamenyamaza. Nimeona mitume sasa wamenyamaza. Vituko vituko ambavyo tulikuwa tunaviona vimeendelea hapo. Hakika kila mmoja ana hofu sasa kwamba akifanya hiki, kuna mtu mmoja anaitwa Cassian. Kuna mtu mmoja anaitwa Cassian. Akifanya hivi, kwa hiyo wanafanya vitu japokuwa bado watatenda hayo mambo kwa siri siri. Sasa hivi vingine ambavyo vinavuruga sana huduma za watu wengi, vile vya hadharani, sasa watu wanafanya vitu kwa uoga. Kwa maana nimepaza sauti sana, nimefundisha sana, nimejitoa sana. Manabii na mitume wamesikia, na wengi waimbaji. Kwa hiyo kuna uoga Tanzania na mataifa mengine wamegundua kwamba kuna mtu mmoja ni risasi ambalo limetumwa kutoka mbinguni, linaweza kuweka mambo sawa. Atukuzwe Mungu kwa sababu ya huduma hii. Ninaona watu sasa wameanza kumtafuta Mungu wa kweli, na hata hao manabii na mitume ambao wanaendelea huko, lakini ujumbe umeshawafikia na wao huenda wanatafuta namna ya kumrudia Kristo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Nitakuja kulizungumzia kwa kipengele cha moja kwa moja, ni kuonyeshe matendo makuu ya Mungu ambayo ninamshukuru juu ya huduma hii kwa wakati mwingine, lakini leo sio somo langu ambalo nataka kulizungumzia. Nimeona niweke ndondoo hapo kwamba ninamtukuza Mungu juu ya hiyo. Lakini kuna jambo moja ambalo nimemtukuza Mungu juu ya ushuhuda ambao nimeona kwamba watu wanaenda kuelewa Injili. Wakati nimekaa kimya, niliona nitumie njia ya kujaribu kueleza masomo. Nieleze masomo ambayo nimerudia rudia habari ya uchaji wa Mungu, utakatifu, mavazi huwa tofauti. Nikaona ni vyema zaidi niachie video moja inaitwa Asante Yesu. Ni lyrics tu video, sio video official. Sasa nikasema nataka nijaribu kutumia mfano mwenyewe. Nikivaa mavazi ambao wanavaa Bongo Flava, mavazi ambao wanavaa watu wa duniani. Kwa hiyo watasemaje? Je, watanielewa au hawanielewi? Watanionaje? Au wataona kwamba ni sawasawa tu? Kwa hiyo ndio maana nikaachilia hiyo video nikiwa nimevaa kabisa katika ulimwengu kule nilipokuwa. Buti ukiangalia, kofia, t-shirt, hujawahi kuona nimevaa hivyo katika video zote.
Na hujawahi kuona nimechangamka hivyo. Na nilionyesha kana kwamba niko serious sana. Na lengo lile ilikuwa watu wapate kuelewa. Je, watatofautisha? Je, wanaelewa wito ninaoenda nao? Wanaelewa ninachowahubiria? Watasema nini? Na watu walipoona hizo picha, naona watu walianza kucomment. Na watu wakawa wanawashambulia. Kwa nini una comment hivyo mtumishi wa Mungu? Sikiliza, ninafanya kitu ili kutaka kujua. Na ndio maana nimefafanua sana katika somo lililopita juu ya mavazi. Nimefafanua masomo ya mavazi. Kwa hiyo nimefanya hayo mambo na lengo nimeliona. Kumbe watu kweli wameanza kutofautisha. Wameanza kutofautisha kwamba huyu anaimba mziki uliochanganyikana na dunia. Kwa hiyo wameelewa kwamba mavazi, mtumishi wa Mungu alisema hivi, na wengine wanasema mtumishi, mbona masomo yako na unachokihubiri kimeanza kutofautiana? Nikasema aha, ndio nilichokuwa nakitafuta. Kumbe mnanielewa. Sasa msiseme ni masomo yangu, kwamba sema Biblia. Biblia inasemaje kwamba kuhusu mavazi mtumishi hivi na vile. Kwa hiyo hicho kitu nikakifurahia, ndio maana ninamshukuru Mungu ndani yake. Kwa hiyo katika ufunuo huo wa kutumia mfano mwenyewe, nikasema hebu ngoja nijizime data kwa mfumo wa kuvaa mavazi haya, afu ni shoot serious lyrics. Watasemaje? Je, wananielewa? Je, wataona kwamba niko sawasawa au hawaelewi ninachowafundisha? Nimegundua kwamba wengi wameelewa. Wameelewa. Sasa wale ambao walikuwa wanasubiria mtumishi wameanza kucomment. Umeanza, Roho wa Mungu ameondoka ndani yako. Umechanganyikiwa tayari. Haya, na sisi sasa kumbe wewe ni wale wale. Umeanza kuvutwa kwenda Freemason. Umerudi huko. Wewe mwenyewe ni mpagani. Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Rudi chini ya wachungaji. Ulelewe. Mambo yamekuwa mengi. Sikiliza nikwambie jambo. Tunaifanya kazi ya Mungu kwa uangalifu sana, lakini tunaambiwa tuwe na akili kama nyoka. Lengo letu tunaipeleka Injili katika kweli ya Bwana. Kwa hiyo wewe uliyeona juu ya mavazi niliyoyavaa, lengo nilitaka kukufundisha ujitofautishe na watu wa kimataifa. Je, umeona nyimbo za kidunia wanavyoimba? Sasa umeona kama ile nyimbo ninaiimba, asante Yesu nashukuru, lakini ukiona mle ni vitu viwili tofauti. Na ndicho ninachokimaanisha, wewe mwimbaji na wewe mtumishi unayenitazama, fanya huduma ikiwa na muonekano wa kimbingu. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha mle ndani ili upate kujifunza na kuelewa. Ujifunze na kuelewa. Na ndio maana ulishangaa kwamba mbona vitu vili tofauti. Kwa hiyo ukivaa vile alafu unaimba, hata ukiwa unaimba, kwa mfano kama ile nyimbo ni nzuri, ina utukufu, ina mafuta, lakini kinachoua ni ile video. Na ndivyo muonekano wako nimekufundisha una nguvu sana. Kwa unachokifanya, kuna watu wanaimba, kuna watu wanahubiri, lakini appearances zinakataana na mbingu. Na ndicho nilichokuwa nataka kukufundisha katika zile video na katika picha na posti mbalimbali, ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo kuna watu wanastuka. Kuna watu wanaingia mtumishi, kumbe mimi nilikuwa najua kabisa kwamba hujakosea. Ni ndio hivyo, nilikuwa nafanya makusudi. Sasa sio somo langu hilo siku ya leo. Kwa hiyo nimefurahi, ninaona kwamba Mungu huduma hii inawafikia maelfu na watu wananielewa. Kwa hiyo ndio maana nimeachilia huo wimbo, unaweza ukaupata hapo, unaitwa Asante Yesu. Ni wimbo ambao kwangu umegusa maisha yangu. Ni wimbo wangu pendwa sana, na nimeuwekezea video nzuri ambayo inakuja. Hizo unazoziona video ni masomo tu, ni kazi ya Mungu ilikuwa nafanya, sio video hizo official. Kwa kuna video ambazo inakuja sasa, video inakuja na wewe mtumishi wa Mungu, na kuna video nyingi na nyimbo nyingi zitatoka ndani ya huu mwaka. Nimekuambia hautaisha bila kutoka nyimbo zile kubwa kubwa. Kwa hiyo jiandae tu kubarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Nenda kauchukue wimbo unaitwa Asante Yesu, ninashukuru. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza ukashukuru Mungu alivyokutendea makuu. Mimi kanitendea makuu ya ajabu na ya kutisha kwenye maisha yangu. Siwezi kuyasimulia mengine, unayaelewa. Sasa funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa falme, ninakushukuru kwa majira haya ninapoenda kujifunza somo hili na huyu msikilizaji kwa dakika hizi chache. Yesu uwe pamoja nami, nitumie kama chombo kipazacho sauti, maana tumekaribia nyumbani katika majira tuliyonayo. Safari ya kuja kwako iko ukingoni, kana kwamba kweli hatuko mwishoni, lakini tunaowatazamia maandiko matakatifu, unabii wako na neno lako linasema umekaribia na tumefika Karibu na nyumbani kwako. Asante Yesu, mfalme wa wafalme, tufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa somo langu linasema njia mbili zilizoamuliwa katika ulimwengu. Njia mbili zilizoamuliwa katika ulimwengu mwanadamu azipitie. Zipo njia nyingi katika ulimwengu huu, njia zipo nyingi, lakini njia kuu za maisha ya mwanadamu ni mbili peke yake. Njia ya kwanza iliyoamliwa katika ulimwengu huu ni njia ya uzima wa milele, lakini ipo njia ya upotevuni. Na njia hizi katika maandiko matakatifu zimepewa sura ya kwamba ama lugha ama zimetafsiriwa kama njia pana na njia nyembamba. Sasa katika ulimwengu huu wanadamu wana njia mbili zenye kuleta hatima kwenye maisha yao. Njia ya kwanza ni njia nyembamba na njia ya pili ni njia pana. Sasa wanadamu wameamuliwa katika njia hizi na wanadamu wameambiwa wachague katika njia hizi. Kwa hiyo kunako watu ambao wamechagua kupita katika njia pana na kuna watu wameamuliwa kupita katika njia nyembamba. Sasa sijajua wewe rafiki yangu, katika hizi njia, hatima yako katika njia hizi ni njia gani ambayo umeamua kuchagua kuipitia? Njia ya kwanza ni njia nyembamba, njia ya pili ni njia pana. Katika njia nyembamba ni njia ambayo imeamuliwa, wanaipitia watakatifu, wanaipitia watoto wa Mungu, wanaipitia watu ambao wameamua kuikana dunia. Maana njia hiyo ni njia ya watu ambao wametengwa na dunia, wamekataliwa na dunia, na ndio njia yenye furaha ambayo itawapa baraka watu wa Mungu, itawapa furaha ya milele watu wa Mungu. Ni njia ambayo wakati unapita kuitembelea lazima ulie, lazima uomboleze, lazima uwe na machozi, lazima uwe na maumivu, lazima uwe na huzuni. Hiyo ndio njia ambayo baadaye huko mbele ya safari kuna furaha ya kila mtu anayepitia. Sijajua wewe umekubali kuipitia njia hii. Maana yake kuna watu wanaogopa kuipitia njia hii kwa sababu njia hii ni nyembamba sana, ni nyembamba ambayo haihitaji kwenda na makorokoro, na ndiyo njia iliyo salama. Lakini kuna watu wamekubali kuipitia njia pana, na inawezekana wamekubali kupita ile njia pana kwa sababu tu ya kwamba kuna mambo yanawasibu, kuna mambo wameamua kuchagua, kuna mambo yamewavuta kwenda huko, kuna mambo wamekubali ya kwamba hayo ndio wayaishi kwa sababu yanaonekana kwa macho. Lakini ile njia nyembamba ina mambo ambayo kwa haraka haraka haionyeshi mambo ya haraka haraka, ni mambo ya rohoni. Hiyo ndio njia ambayo nyembamba yenye furaha. Sasa sikiliza vizuri, sikiliza vizuri neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 mstari wa 13. Huyu Yesu anazungumza, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, mlango mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Ninarudia tena mstari wa 13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Katika mstari wa 14 anasema, bali mlango ni mwembamba na njia ni imesonga iendayo uzimani, nao walio nao njia ile ni wachache. Yaani waingiao katika njia hiyo ni watu wachache. Sasa anasema, Yesu anasema ingieni katika mlango mwembamba, pitieni njia yenye mlango mwembamba, ambayo njia imesonga sana, njia imesonga, njia imesonga sana, ni ndefu, ina mabonde, ina milima, njia nyembamba imesonga ndefu, ina kona nyingi, ina mapito mengi, lakini anasema Yesu, hiyo ndiyo njia, msiache, muipitie njia hiyo. Ni njia ngumu, ni njia ya kudharauliwa, ni njia ya kutengwa, ni njia ya kuonekana mfai, ni njia ya kuonekana ni washamba katika dunia hii, ni njia ya kuonekana kwamba hamjui kuvaa, Ni kama nilivyokuwa nawafundisha watu kupitia kitu nilichokisema kuhusiana na mavazi. Nimesisitiza kuhusiana na mavazi sana mpaka nimetoa mfano kupitia mimi. Anasema ingieni katika njia nyembamba. Hiyo njia imesonga, lakini Yesu anasema hiyo ndio njia iko salama, hiyo ndio njia yenye uzima, hiyo ndio njia yenye kukupa maisha ya umilele, hiyo ndio njia yenye furaha ya umilele, sio njia ya furaha ya muda mfupi. Hiyo njia unapoipitia, ni kweli utateseka, ni kweli utaonekana wewe ni mshamba, ni kweli utaonekana ni mwenda wazimu, ni kweli utaonekana hufai, lakini anasema Yesu, ingieni kupitia njia hiyo, ingieni kupitia njia hiyo. Ni kweli mtaonekana ni wenda wazimu, mtaonekana kwamba ni washamba, ni kuonekana kwamba mmepitwa na wakati, hamjui kuvaa, hamjui fashion, hamjui kujipenda, hamjui kujikoboa, hamjui kuvaa mawigi, hamjui kufanya chochote, anasa. Lakini Yesu anasema hiyo ndio njia iliyo sahihi, ni njia yenye maisha ya furaha, ni njia ambayo ni maisha yaliyoamuliwa, ni maisha ya umilele, ni maisha ambayo hata kama utaipita njia hiyo kabla hujafika mwisho, kabla parapanda jalia, anasema ni njia hiyo utakuwa umekufa ukafa kabla haijaparapanda jalia, ulikuwa unatembea katika njia hiyo. Yesu anasema kwamba utakuwa umelala tu, utakuwa umelala tu. Nataka nikwambie, ukitembea katika njia hiyo ukafa kabla parapanda jalia, anasema kwamba hiyo siku ya mwisho wewe utapewa taji, utapewa taji. Yesu anasema ingiani katika mlango ule, mlango mwembamba, na njia ya kuendelea katika ule mlango mwembamba ni njia imesonga sana. Anasema hiyo ndiyo njia sahihi. Hiyo ndiyo njia sahihi. Mama yangu, nataka nikwambie, mapito unayopita ni kwa sababu umechagua kutembea katika njia nyembamba. Hiyo njia nyembamba ni kweli kabisa, hiyo ndio ina huzuni kwa leo, lakini huzuni yako ni ya kitambo, huzuni yako ni ya muda. Baba sikiliza, njia uliyoichagua ni kweli kabisa, inaonekana kama umetengwa, inaonekana kama hufai, inaonekana kama unakataliwa, inaonekana kama ofisini kwako hawakuelewielewi, lakini nataka nikwambie maisha yako, maumivu yako ni ya kitambo, lakini nataka nikwambie, Yesu anasema kuna furaha katika njia hiyo, kuna malamia mwisho wa njia hiyo, malamia katika njia hiyo. Mama yangu, dada yangu, hiyo ndiyo njia salama, hiyo ndiyo njia salama. Waache watu wakati ambapo wanaenda disco, wewe endelea kwenda kwenye maombi. Wakati ambapo wanaenda kwenye vijiwe ambavyo havimtukuzi Mungu, wewe kijana, wewe endelea kwenda kujifunza neno la Bwana. Wakati ambapo wengine wanakula na kunywa, wengine wakati ambapo wengine wanaenda kwenye starehe za kumbi za starehe, wewe endelea kumtafuta Bwana katika kufunga, endelea kumtafuta Bwana katika njia ile nyembamba. Hiyo ndio njia yenye furaha ya umilele. Sikiliza, wakati watu wanaenda katika njia nyembamba, wanaenda katika njia pana, usikubali kuiacha hiyo njia. Kuna wakati mwingine shetani atakutamanisha uifate ile njia nyembamba. Kwa sababu atakutamanisha, atakuonyesha watu ambao wanapita katika njia pana, wanayo furaha. Watakuonyesha watu ambao wanapita katika ile njia pana, wana furaha, wanachekelea, wanabadilisha mavazi kila itwapo leo, wanabadilisha mboga kila itwapo leo, wanabadilisha maisha kila leo, wanabadilisha mavazi, gari kila leo, wanabadilisha vitu mbalimbali, vitu vya ndani, vitu furniture zinabadilishwa kila leo. Wanabadilisha TV kila leo, wanabadilisha vitu mbalimbali vya watoto wao, lakini maisha yako yako pale. Maisha yako ni ya vile, mavazi yako ni yale yale, furniture zako ni zile zile ulizokuwa anza nazo, haubadilishi chochote. Watoto wako wanaishi katika hali fulani yenye mpito. Nataka nikwambie, shetani anaweza akakuonyesha hivyo vitu ukajisikia huzuni. Shetani anaweza akakutambia akakwambia, sikiliza, uko kwenye njia mbaya, uko kwenye njia ya kilio. Lakini nataka nikwambie, hizo starehe za njia pana Ni za kitambo, za kitambo, za kitambo. Usikubali kutishwa na hicho, usikubali kutambiwa na shetani ili uende katika njia pana. Nataka nikwambie, Yesu anasema ingieni kupitia katika mlango mwembamba, msiache mlango mwembamba. Njia imesonga. Ni kweli ukiitazama mbele inaonekana inafanya uwe mnyonge, bado imesonga toka ulipomwamini Kristo. Hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa ngumu, na shetani amefanya vita na wewe. Ni kwa sababu unaipitia ile njia nyembamba, ile njia imesonga. Shetani anafanya vita na wewe akuafifishe, usiendelee kuendelea mbele, usiendelee kwenda kwenye huduma yako, usiendelee kumtumikia Bwana, usiendelee kumtolea Bwana. Anakuambia wewe, toka umetoa, umebadilishwa maisha vipi? Umewapa wachungaji, umetoa pesa, umetoa pesa, mbona maisha yako hayajabadilika? Mbona umekuwa mwaminifu kwa Bwana wako? Mbona umetumika sana, umejitoa sana, umewasapoti watumishi wa Bwana, umesapoti kwenye kanisa, umewaombea watu wengine, umewasaidia maskini, umejitoa, umekuwa mwaminifu, umebadilishwa wapi? Mbona hujapata matokeo mpaka leo? Nataka nikwambie, shetani asikutishe na kelele zake. Yesu anasema hiyo ndio njia nzuri. Ingia katika mlango mwembamba, tumika ukiwa katika njia nyembamba, tumika hivyo hivyo ulivyo. Usikubali kutoka kuiacha njia nyembamba. Haijalishi mambo yamekuwa magumu, haijalishi ndoa imekuwa ngumu, haijalishi unaanguka unainuka. Sikiliza, simama katika njia iliyosonga, maana Yesu anasema hiyo ndiyo njia sahihi, atakufuta machozi. Katika mwisho wa njia hiyo kuna furaha yako. Chagua kupita katika njia nyembamba. Wakati watu wanaendelea maelfu na maelfu kupita katika njia iliyopana, wengi wamechagua njia iliyopana kwa sababu ina mambo yanayoonekana papo kwa papo. Wengi wamechagua kupita katika ile njia pana kwa sababu wanaonekana katika mambo ya papo kwa papo. Lakini nataka nikwambie, mambo hayo ni ya kitambo. Hayo mavazi ya kitambo, hayo mavazi yanafurahisha ulimwengu huu. Hayo mavazi, hizo njia, hicho chakula, hicho starehe, hayo hivyo vinywaji ambavyo wanakimbilia, ulaji huo, nataka nikwambie ni kweli kabisa unafurahia, lakini ni ya kitambo, kitambo, kitambo kidogo, kitambo kidogo. Ni heri uchague njia nyembamba. Ni kweli utapita shida, lakini furaha yake ni ya umilele. Ni kweli utadharauliwa leo, lakini furaha yake ni ya umilele. Yesu anasema wachache watakaoingia katika ule mlango mwembamba, uchache ndio watakaoingia katika njia nyembamba. Ni wachache sana watakaoonekana ndani yake. Watakaokubali kuipitia ile njia ni wachache, lakini kwa neema ya Kristo imefunuliwa, ni wewe na mimi tuipite katika njia nyembamba. Yesu anatutaka katika ulimwengu ulioharibika tukubali kujikana nafsi zetu. Haijalishi ya kwamba tunapita katika changamoto, lakini tung'ang'anie kupita katika njia nyembamba. Maana mwisho wa njia ile kuna kufutwa machozi. Maana mwisho wa utumishi wetu, maana mwisho wa kutoa katika njia nyembamba kuna furaha. Kitambaa cheupe ambacho Yesu anasema atachukua leso yake siku ya mwisho, atatupangusa jasho linalotiririka kwa ajili ya kazi yake, machozi yanayotiririka katika njia nyembamba. Maana watu wanaopita katika njia nyembamba wanazidi kuomboleza kwa machozi, wanalia, hakuna mtu wa kuwafuta. Lakini Yesu mwisho wa njia hiyo ameandaa kitambaa kitakatifu, kitambaa ambacho atawafuta machozi wote waliotumika kwa moyo wote, waliojikana kwa ajili ya kuiacha dunia, waliojikana kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Ni wewe na mimi, mama yangu, usirudi nyuma. Haijalishi umetoa lakini hujaona matokeo, lakini Bwana ameandaa taji yako siku ya mwisho. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, tunakufuata wewe Yesu, tutapata nini? Yesu akasema, mtapata duniani na mara mia mbinguni zaidi. Inawezekana unaweza ukajitoa kwa Bwana na akakuacha usiweze kupata chochote duniani hapa, lakini nataka nikwambie, anasema mbinguni ni mara mia zaidi, ni mara mia utapokea, ni mara mia. Usikate tamaa, endelea kumtumikia Bwana kwa uaminifu, endelea kwenda katika ibada, usimwache, Endelea kwenda katika maombi, usiache. Endelea kuomba, endelea kujitoa, usihesabu vyote ulivyofanya, hata kama Bwana hajakutokea. Endelea kusema, Bwana, nasimama katika mlango mwembamba, njia nyembamba iliyosonga, maana huko ndio kuna afadhali yangu. Bwana akusaidie sana, mtumishi mwenzangu unayetembea katika vita. Ninajua unapigwa katika vita ni kwa sababu umeichagua ile njia nyembamba. Najua vita yako ni nyingi, inaibuka hapa na pale, ni kwa sababu umechagua njia nyembamba. Njia nyembamba imesonga sana. Zipo njia mbili tulizoamriwa kuzipitia zinazoweza kuleta hatima ya maisha yetu. Chagua njia moja wapo. Mungu ametupa muda wa kuchagua katika njia hizi mbili. Muda ambao Yesu hajarudi, ametupa hiari ya kuchagua. Ametupa nafasi ya uchaguzi. Mama yangu nisikilize. Unapouona ukimya wa Kristo wa kutokurudi haraka duniani, kwa sababu anaona bado umeng'ang'ania njia pana, na hiyo njia pana inaishia hapa duniani. Inawezekana utakufa, ufe ukiwa katika njia pana, kuna hasara kubwa. Neno la Bwana linasema wale watakaoweza kufa wakiwa katika njia nyembamba, nataka nikwambie, watakuwa wamelala tu, matendo yao yafuatana nao. Maana siku ya parapanda ikilia, malaika huwa haondoki katika lile kaburi. Unapokuwa umekufa ukiwa katika njia nyembamba, unakuwa umelala katika lile kaburi. Nataka nikwambie, malaika aliyetumwa toka unazaliwa huwa hanyanyuki na kuondoka katika lile kaburi. Huwa analilinda kaburi, huwa amesimama kwenye kaburi akisubiri parapanda itakapolia, ndipo parapanda na baragumu. Biblia inasema makaburi yatapasuka, yatawachia watakatifu. Wakati kaburi lako linapasuka kwa sababu ya baragumu ya Mungu yenye nguvu, watakatifu watafufuliwa kwanza. Watakapofufuliwa, yani wewe uliyekufa ukiwa katika njia nyembamba, mama yako aliyekufa katika njia nyembamba, mtoto wako aliyekufa katika njia nyembamba, ndugu yako, mchungaji wako aliyekufa katika njia nyembamba, aliyelala mauti akiwa katika njia nyembamba, alipigana vita katika njia nyembamba, alijikana na dunia akaiacha, akateketeza vyote, akavisukuma vyote, akaona havifai. Wakati amekufa, malaika wake aliyekuwa akimlinda yuko hai toka utotoni. Nataka nikwambie, huwa anabaki hapo, haendi mbinguni tena, anakaa pale pale, anafanya makao pale, maana anasubiri siku ya baragumu ya Bwana. Maandiko matakatifu, parapanda inasema, inasema itakapolia parapanda, ndipo wafu watafufuliwa kwanza, watakatifu watafufuliwa kwanza. Mkono wa kwanza utakuwa ni wa malaika aliyekuwa na kulinda ukiwa hai, atakushika kwa mkono. Maandiko matakatifu yanasema, na ndipo atakupa nguvu ya kupaa angani, atapaa na wewe kwenda kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni, na ndiyo itakuwa shangwe ya watakatifu. Ni wewe ambaye umekubali kupita katika njia nyembamba katika siku ya leo, katika masaa haya, kubali kuchagua kupita katika njia nyembamba. Nazungumza na mama hapa, ulikuwa una sita sita kumtumikia Bwana, kubali kumtumikia Bwana. Hiyo ndio njia nyembamba. Kumtumikia Bwana kuna gharama, kuna kujitoa, kuna machozi, kuna kujitoa na mali zako. Kubali kufanya vyovyote kwa ajili ya Bwana. Wakati neema ipo, wakati nafasi ipo, mtumikie Bwana. Na hata kama Bwana atakawia kuja na utalala mauti, nataka nikwambie, utakuwa umewekeza mbingu yako, utakuwa umewekeza nafasi yako. Ninatoa wito kila siku wapendwa, ninatoa wito kwa vijana, ninatoa wito kwa mabinti ya kwamba tumtumikie Bwana kungali nafasi ipo, tukae katika njia nyembamba, maana ndiyo njia yenye gharama. Duniani hapa tunapita tabu, tumeamuliwa kupita ndani yake, lakini nataka nikwambie katika njia hiyo hapana hasara mwisho wa siku. Biblia inasema ya kwamba na ndipo tutafunguliwa geti. Atakayetufungulia geti atakuwa Musa, na tutauimba wimbo wa mwana-kondoo, wimbo wa Musa na mwana-kondoo, tukikaribishwa katika geti na lango lile. Wa kwanza atakayefungua geti Atakuwa ni Musa, na ndipo tutamuona Yesu akija mbele, akija kuturaki, na ndiye atakuwa mwenyeji wetu. Atachukua kitambaa chetu, ataweza kutufuta kitambaa chake kitakatifu cheupe, atatupangusa machozi watu tuliolia, watu tuliojikana, watu tuliodharauliwa, tulioonekana washamba ni mimi na wewe, tulionekana hatufai. Nisikilize nikwambie, inawezekana unasita kumpa Yesu maisha yako, kuifuata ile njia nyembamba. Unaogopa majirani watakusema nini, unaogopa maamuzi ya ndugu zako, unaogopa kaka yako, unaogopa mume wako, unaogopa mke wako. Lakini Yesu anasema ukichagua katika njia nyembamba, kubali kupoteza vyote kwa ajili ya kweli yake, kubali kupoteza vyote kwa ajili yake, maana yeye ndiyo ameamuru ya kwamba ukikubali kuitumia ile njia nyembamba, imesonga, ina miba. Hiyo ndiyo miba inayokufanya uogope. Usikubali kuogopa, usikubali kuogopa, usikubali kuogopa juu ya kukanyaga miba. Inawezekana miba unayoiogopa ni habari ya mume wako. Huyo ndiyo mwiba anayekuzuia kuokoka, huyo ndiyo mwiba anayekuzuia kuipitia njia nyembamba. Inawezekana unashindwa kumpa Yesu maisha yako kwa sababu ya mke wako, ya kwamba huo ndio mwiba. Nataka nikwambie, katika njia nyembamba usiogope kufanya maamuzi, kutembea katika njia hiyo. Hiyo sio njia nyepesi, hiyo sio njia pana. Njia pana ni ile ambayo watu wanaogopa kupitia hiyo miba, kupitia kutengwa, kupitia kuachwa. Kuna watu ambao katika neno la Bwana, katika historia, Paulo alikuwa na mke, Paulo alikuwa na familia, lakini alipoamua kumtumikia Bwana, na ndiyo maana akasema ni heri kama unaweza ukashinda tamaa za mwili, ni heri usioe, kwa sababu Paulo alikuwa na mtu, alikuwa na mke na watoto, lakini saa ilipofika ya kuanza kumtumikia Bwana, inaonyesha katika historia familia yake ikamtenga, kwa sababu alikuwa ameoa katika miji ya kipagani. Wakati alipokuwa hajaokoka, alipoamua kumtumikia Bwana, ikaonekana kana kwamba familia yake imemtenga, ya kwamba amefanya maamuzi mabaya, lakini Paulo hakujali, na ndiyo maana akasema niko tayari. Na ninashauri hata watu wengine wanaosema wanaweza kuishinda tamaa, kama mimi jinsi nilivyo, mimi siwaki tamaa, nimeamua kumtumikia Bwana. Ni heri usioe, hata kama ndugu akikutenga, wewe songa mbele. Paulo akasema ya kwamba mimi nimeamua kusonga mbele hivi nilivyo, siwaki tamaa, namtazama Yesu Kristo. Nataka nikwambie hata wewe usiogope kukanyaga miba ya mme wako, usiogope kukanyaga miba ya mke wako, usiogope kukanyaga miba ya jirani yako, usiogope kukanyaga miba ya ukoo wako. Dini yako haitakupeleka popote. Vaa, kaa katika njia nyembamba, kaa katika njia nyembamba, simama. Njia nyembamba imesonga. Hii njia ina miba, hii njia sio lele mama. Hii njia watu wanaipita, wachungaji wanapita tabu. Hakuna mtumishi yoyote aliye salama katika njia ile. Asikudanganye mtu. Wote tunakanyaga miba. Sio wachungaji, wachungaji wanakanyaga miba. Sio waimbaji, waimbaji wanakanyaga miba. Hakuna aipitia ile njia akawa salama. Usiwaone wachungaji wanahubiri, usione wachungaji wanakutia moyo. Wanakanyaga miba, lakini wamekubali kuikanyaga miba ili kuitazama mwisho wao katika njia iliyosonga. Usione wachungaji, wainjilisti, waimbaji waliosimama wanapita katika miba. Yesu alikubali kupita kwenye miba ile. Yesu alipita katika ile njia, njia iliyosonga. Yesu akapita, akatembea katika njia hiyo nyembamba, na mwisho wa siku Yesu alishinda mauti. Alikukomboa wewe. Alikubali kupita kubeba msalaba. Hiyo ndiyo njia nyembamba, njia ya kwenda Kalvari, njia ya kwenda Golgotha, njia ya kwenda fuvu la kichwa. Yesu alikubali kuipitia. Wakati hajafika katika kuangikwa kwake, alianguka mara kadhaa mara kadhaa, akashindwa kubeba msalaba mpaka akaja mtu kumsaidia, akaongozana kwenda kuangikwa pale fuvu la kichwa. Ile ilikuwa njia nyembamba, safari ya ukombozi ya kila mwanadamu anayetamani kuingia mbinguni Lazima kubali kupita katika njia nyembamba. Pita katika njia nyembamba. Pita katika njia nyembamba. Usikubali kupita katika njia pana kwa sababu ya mambo mafupi yanayoonekana. Kubali kupita katika njia ambayo ni nyembamba. Mambo hayaonekani, lakini katika ulimwengu wa roho yanaonekana. Waliojikana katika yote walipita katika njia nyembamba. Mitume wamekufa katika njia nyembamba. Manabii wamekufa katika njia nyembamba. Chagua ili uwe mshindi katika siku ya mwisho. Nikutakie neema. Tumia namba hizo za simu kuweza kumtumikia Bwana, kuungana pamoja nami. Tumwinue Bwana katika majira tuliyonayo. Tumeamuliwa kusimama kumtumikia Bwana, tukisimamia kutembea katika njia nyembamba. Mafundisho magumu, injili ngumu ya kupita katika njia nyembamba. Sasa tumia namba za simu hizo ili kufanikisha huduma hii. Bwana akubariki, Bwana akukumbuke, Bwana akuangazie neema, Bwana akupe baraka unapotoa, Bwana akupe baraka unapomtumikia, Bwana akakuinue na kutamkia imani ndani yako, na kutamkia kuinuliwa, na kutamkia kwenda kubarikiwa. Wewe ambaye utakayethubutu kutoa, na kutamkia baraka kwa njia ya imani, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kwa njia ya imani, chochote utakachokipanda kuanzia sasa unapoenda kupanda sadaka kwa kumtumikia Bwana. Sote tunaotembea katika njia nyembamba, Bwana akakuangazia baraka zako, Bwana akakujibu maombi yako, Bwana akakuinue, Bwana akakutendea makubwa. Namna utakavyomgusa, inawezekana utajaribu kuweza kufanya jambo kubwa lenye kushtua imani yako, lenye kumfanya shetani astuke, ukatoa fedha zenye kuchangia huduma hii kwa namna ya pekee ya ajabu yenye kushtusha. Nimeona wakina mama wakinishangaza kwa namna ya ajabu, na lakini Bwana amezidi kuwaonekania. Wakina baba pia amezidi kuwaonekania, wamenisurprise, lakini wanisurprise mimi. Ninaposhangaa hata Mungu wa mbinguni atashangaa. Yupo Gideoni alimshangaza Bwana kwa matoleo yake, nami nakutamkia kama jinsi Bwana alivyomjia Gideoni. Bwana Gideoni alimshangaza Bwana mpaka akaja duniani akamgusa Gideoni. Nataka nikwambie kitu kimoja, nakutamkia kwenda kubarikiwa. Unayetembea katika njia nyembamba, tumikie Bwana kungali nafasi ipo. Sote tumeamriwa kuipita ile njia nyembamba. Achana na njia ile pana. Kubali kufanya kwa ajili ya Bwana. Kubali kutumika kwa ajili ya Bwana. Kubali kusimama kwa ajili ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutakia neema, ninakutakia baraka. Amen.